Faruki.
Naam.
Hebu njoo. Hebu chukua kwanza jembe hapo twende hapo uwani.
Sawa.
Ah, haraka. Hapo naona. Tuangalie kwanza hapo tufanye usafi kwanza hapo maana nyumba kwenyewe. Hapa hapa nilipokupateni hapa hapa.
Baba ndio mwana ufagio
Kachukua fagio.
au
Au hili jembe.
Kafaruki.
Naam.
Njoo mara moja.
Ah.
Jitahidi basi.
Basi yeye anashindwa kushusha dumu mbili hivi.
Sawa.
Ione. Au sasa basi na maji kidogo au maji.
Kachukue maji. Kachukue maji leo.
Niwaandalie chai hawa binadamu.
Sasa wewe endelea hapo mimi.
Kuna wadudu wa kuwasha huko.
Kafaruki.
Naam.
Chai tayari, mwambie na baba.
Haya sawa.
Jitahidini basi.
Baba. Dada Sandra ameniita huko chai tayari. Haya.
Tangulia.
Sio twende wote?
Tangulia.
Sawa.
Ngoja kwanza nikapate chai asubuhi. Ah, chai tayari eh?
Mmoja na mmoja kao.
Kaka na wewe leo unapenda makelele kila masaa.
Sasa mshaanza kubishana.
Huyu hapa.
Kwani mna matatizo gani nyewe?
Hapana, tulikuwa tunataniana tu.
Ndio mimi sipendi.
Wewe chukua mwenyewe kikombe chako.
Sasa utoe.
Una tabia mbaya hiyo.
Maana wewe unakula tu hata kunawa hutaki kunawa. Unajua sisi tumetoka wapi?
Hapana, hata sijala.
Unajua hiyo tabia hiyo mbaya hiyo.
Na atazoea.
Na wewe ninawishi. Basi.
Tuendeleeni kula.
Odi wenye nyumba hii.
Shangazi. Leo asubuhi asubuhi.
Ah, leo nimewatembeleni asubuhi asubuhi.
Karibu.
Asante.
Dada huyo. Karibu.
Asante.
Karibu karibu sana.
Amefika wakati mwafaka.
Ah, muda mwafaka.
Mtolee kikombe.
Hebu weka huko Faruki.
Za leo kaka.
Ah, salama tu za nyumbani.
Safi, shikamoo kaka.
Marhaba, kwema kabisa.
Kwema.
Wanasemaje huko nyumbani?
Ah, tuko gudi.
Shikamoo shangazi.
Sawa, karibu.
Marahaba mzima.
Mzima.
Mwekeni chai shangazi yenu.
Shikamoo.
Marahaba mzima.
Kikombe niliweka naona unazubaa nini tena?
Wewe umeweka saa ngapi hapa?
Iko hapo.
Ah, wanapenda kugombana.
Yaani hawa watoto hawa na shida. Yaani watoto wana shida sana.
Hiyo hiyo inanitosha hiyo.
Mpe nani kitafunio chake.
Ila baba, hivi unajua tumemkumbuka sana mama yetu.
Ni kweli hata na mimi mwenyewe. Yaani hiyo nafikiriaga sana hiyo. Maana saizi hapa ningekuwa na mama yenu, lakini nitafanyaje? Mungu ndo aliyopenda kumchukua mapema. Wala msiwe na shaka wanangu.
Ni kweli Dasando, ondoa hofu. Japo ndo imetokea hivyo lakini basi haina namna. Kwa hiyo itabidi tuzoee tu.
Lakini kwani shanga zenu nipo.
Mzoe.
Kwanza fly bado ipo pale pale. Ila ndo ni kweli.
Unajua maelezo ya shangazi na ya mama tofauti.
Ndio.
Mama ana nafasi yake na shangazi ana nafasi yake.
Na shangazi naye na nafasi yake.
Bwana, maisha yanakuwa mazuri kabisa. Mimi hapa ni kuwagelea moyo.
Mbona wasiwasi na nini?
Safi sana. Yaani maisha yanakwenda nao na leo. Oh, unajipa raha mwenyewe. Yaani watu tuliokuwa na kaka, maisha furaha. Wewe kaka. Kaka eh. Leo ndugu yako faida hapa nimeingizana maneno.
Karibu, karibu, karibu.
Namna hiyo hapo.
Ba mdogo ndo huyo cha kuoga ameingia.
Kaka, kwa heri.
Ya. Sasa unaondokaje sasa mgeni ndio huyu?
Dada wenyewe.
Hebu niache huko. Ndio maana sikupendi hizo pombe zako. Wache pombe.
Oh, leo kwambia mimi nakupenda nani?
Karibu, karibu, karibu bwana. Karibu mdogo wangu.
Mwisho akavunja hapa.
Ni kweli.
Kaa, kaa.
Kaka. Maisha yenyewe haya nzuri kweli.
Hayo mazingira ya baba.
Hadi vikombe vya chai vinanyoa gongo sasa.
Sasa asubuhi kama mtu anakuja amelewa.
Lete mdogo wangu.
Wewe acha hiyo.
Lete kwanza tufunge.
Wewe unajua thamani yake.
Sasa mdogo wangu, hivyo unaonyesha picha gani kwa hawa watoto?
Hao sijangalie mimi. Hata Mungu amesema usifuate tabia, fuata maandiko.
Ni kweli hawa sio watoto wetu. Sasa hivi jinsi unavyofanya hivyo,
Mimi nakuja hapo wanangu mnipeleke nyumbani.
eh?
Wanangu upeleke nyumbani. Wewe, nipeleke nyumbani wanangu.
Nitakupeleka mimi.
Wewe mpea unanichomesha kwa mke wangu ananipiga.
Sanga, hebu sikia. Unajua hawa ni watoto. Kwa hiyo kama watoto, jinsi hivyo ulivyo wewe, alafu na wewe hivyo unaonyesha picha gani kwa hao? Bora mimi nikupeleke mimi nyumbani.
Lakini size moja, umbea kwa mke wangu umeshaka.
Sawa sawa, okay.
Ngoja, weka mfukoni.
Leta nikubebe. Leta nikubebe.
Wewe amana hii.
Faruki, nakuja.
Naam.
Nisubiri.
Haya sawa.
Ah.
Nimekuambia, umbea kwa mke wangu sipendi.
Sawa, mimi nimekuelewa mdogo wangu.
Twende hapo.
Oh, viatu vipo wapi?
Wewe usiulize, nimetunza mwenyewe. Kama nilivyokuambia.
Twende ndio, mimi nimekuelewa.
Umbea nyumbani kwangu mimi sipendi.
Mimi
Hapa leo hapa.
mdogo wangu. Yaani uache pombe. Hata huyo shemeji ataanza kukuacha kwa sababu ya pombe.
Wewe bora aondoke kuliko kusaliti pombe. Pombe siwezi kuisaliti, nimeapa nayo.
Odi odi odi. Odi odi. Shemeji.
Ndo hapa eh.
Mume wangu.
Twende twende twende.
Karibu shemeji.
Ah, asante.
Wewe mume wangu punguza kwa
Wewe. Ukahifadhi vizuri hiyo.
Twende twende.
Jamani matatizo haya.
Wewe
Taratibu basi, pita taratibu.
Twende twende twende.
mnanizongazonga bwana.
Twende bwana.
Shemeji nisaidie tu nimpeleke hadi chumbani akalala akapumzike. Shemeji mdogo wako. Ananipa wakati mgumu sana.
Yaani ana hatari. Yaani ana hatari kabisa.
Yaani hizi pombe asipoangalia zitampeleka pabaya hizi.
Hivyo ulishawahi kumwambia kwamba bwana aache pombe?
Mme wangu yaani kila siku mimi natabikia kila siku kumwelekeza mme wangu pombe hizi pombe sio mzuri lakini haelewi.
Amekuja asubuhi asubuhi nyumbani. Odi odi odi. Nikasema huyo si mdogo wangu huyo. Eh? Kuja kwa kweli bwana ana chupa hiyo ya pombe. Nikaona wewe saizi asubuhi asubuhi hii wewe.
Shemeji.
Kaa na mdogo wako, kaa naye chini mwelekeze, pombe sio mzuri.
Yaani mimi
Ah, wewe mimi pombe siwezi kuacha, labda wewe ondoke na uniache pombe.
Yaani maneno yake ndo hayo hayo kila siku shemeji.
mimi wewe nimeshamwambia sana tu sana. Ataweza akakuacha hivi hivi.
We kaka, mimi sio msaliti mpaka nisaliti pombe.
Kwa sababu ya wewe.
I love pombe.
Ndugu wangu bwana, acha pombe bwana, acha pombe.
Awe brother mpea.
Ah, shemeji. Bwana. Wewe.
Basi sawa shemeji, wewe nenda.
Wewe mengine ya kuhusu yako kuileta utoka.
Yaani mdogo wako ana changamoto huyu. Haya wewe shemeji nenda, mimi hata sikutoi sana hapa.
Ah, shemeji. Haya bwana, mimi naenda. Haya sawa.
Haya, safari njema eh.
Haya, asante.
Haya.
Alafu ukome kusema vibaya pombe.
We kelele.
Ah, yepi haya jamani.
We Nisha. Nisha. Ah, njoo. Fanya mpango wa kula basi.
Asa.
Shule fanya haraka.
Unalakia nini?
Baba.
La.
Sisi tunaenda shule.
Haya, masomo mema jamani wanangu.
Sawa.
Haya.
Ah, baba baadaye.
Haya sawa, mimi hapa najaza hapa nielekee shamba. Wanangu mimi nawapenda sana. Eti wameniaga baba, haya bye. Ah.
Ake basi.
Mimi nimechoka. Wewe jua kila siku shule tu.
Umechoka nini?
Vipi? Mbona unaangaza angaza?
Kawaida tu. Mbona wapo kimya sana?
Tuwaulizie.
Nisha. Nisha. Ah, hadi sasa hizo hujajiandaa?
Akina Faruki.
Ndio.
Karibuni. Mbona kama una ratiba?